Naingia moja kwa moja mpaka kwa mada ambayo ni ya leo, ikiwa mada ni Qur'ani. Qur'ani hii imeandikwa vipi na Qur'ani hiyo imekusanywa vipi? Maanake ni mada nzito, mada ambayo watu wengi sana wamekuwa hawajui, wamekuwa na maswali mbalimbali kuhusu hiyo Qur'ani. Kwa hiyo ndio tumeamua tuichague, tuizungumzie Qur'ani imekusanywa vipi, wakati gani, kwa njia gani, na pia vile vile tuangalie vitabu vilivyotangulia ambaye ni Taurati, Zaburi na Injili, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha vitabu vinne. Ameteremsha Qur'ani, ameteremsha Taurati, ameteremsha Zaburi na ameteremsha Injili. Vitabu vilivyotangulia ambaye ni Taurati, Zaburi na Injili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuchukua popote pale dhamana ya kuilinda, wala hakusema popote. Lakini ilipokuja Qur'ani ambaye ndio mwongozo wa mwisho na itakuwa imebaki kwa watu wote mpaka siku ya mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana ya kuilinda na akasema katika Qur'ani sura 15 aya 9, inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kwa hiyo anasema wazi kwamba yeye ndiye mteremshaji wa hiyo Qur'ani na yeye mwenyewe ndiye ambaye kwamba atailinda. Na ndio mpaka leo unaona miaka 1400 Qur'ani hata nukta moja peke yake haijawahi badilishwa, iko vile vile intact. Sasa hii Qur'ani ndiyo mwongozo wa Uislamu, ndiyo Waislamu wanaifuata, ndiyo kitabu ambacho Waislamu dunia mzima ndiyo mwongozo wao, ndiyo tutasemaje, ndiyo yani ndiyo kila kitu yao inaongoza, ndiyo yani kama manual vile utaweza nunua labda kitu kama TV, ukanunua kitu kama vile mashini yoyote ukapatiwa manual namna ya kuitumia. Sasa ndio sawa kabisa namna vile Waislamu wanavyochukulia Qur'ani, ndio kila kitu yao katika maisha yao, ndio mwongozo kamili. Hiyo Qur'ani kwanza ni inatokana na neno la Kiarabu, inatokana na neno qaraa, qara'an, qur'anan. Qaraa bimaana amesoma, qara'an kisomo, ama Qur'an, ama Qur'anun kisomo, bimaana ni masdar yake ya neno qaraa. Ukisikia masdar bimaana source ya neno hilo. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema hii ni Qur'an, maana yake anakusudia kwamba hii ni kisomo kwetu, ni kisomo kwa Waislamu. Ina maana ni neno ambayo iko na maana yake. Sasa hiyo Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha na vile vile akaitaja ndani ya Qur'an katika sehemu nyingi, akaitaja jina yake. Ndiyo maana hiyo qaraa kilugha, na vile vile wanavyoni wakaja wakatufafanulia zaidi. Wanavyoni wakasema hiyo Qur'ani ni yale maneno mabduatun bisuratul Fatiha makhtumatun bisuratun Nas, ni maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoteremka kwa Nabii na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kalamullahu ta'ala, maneno ya Mungu almunazzal ala rasulihi, yaliyoteremka kwa mtume wake. Mabduatun bisuratul Fatiha, maneno hayo yanaanza katika suratul Fatiha. Makhtumatun bisuratun Nas, maneno hayo yanaishia katika suratul Nas. Yani ile revelation, maneno ya Mungu ameiteremsha kwa mtume wake. Maneno haya yaliyoteremsha ni yale yale yaliyoteremsha ambaye yako baina ya suratul Fatiha na suratul Nas, yale maneno ya Kiarabu. Hiyo ndiyo Qur'ani kwa ufafanuzi wa wanavyoni. Sasa kuna maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha lakini hayako ndani ya Qur'an. Maneno haya ni yeye mwenyewe ametamka na akateremsha kwa mtume wake, lakini hayako ndani ya Qur'an. Maneno haya hauwezi ukayaita Qur'an. Maneno hayo yanaitwa hadithul qudusi. Hayapo ndani ya Qur'an, lakini ni maneno ya Mungu Ambayo amemteremshia mtume wake. Kwa hiyo inakuwa katika kitengo, lakini kitengo ya hadithul qudsi.